Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi hapa Ebeneza Emmanuel na wasalimu kwa jina lipitalo majina yote duniani na mbinguni. Kuna habari tena hapa ambazo tunapaswa kuzifahamu kwa mujibu wa neno la Mungu ili tuweze kujua kwamba tunapaswa kuenenda katika namna gani kama watoto wa Mungu. Leo nakwenda kugusia habari ya salamu. Salamu za mtu aliyeokoka au salamu kwa mtu aliyeokoka. Ninajua kwamba wanadamu wengi tumeunganishwa na salamu. Tunasalimiana kwanza, baadaye ndipo mambo mengine yanaendelea. Sasa katika salamu kuna wengi huwa hawajui kwamba unaweza ukatoa salamu ambayo sio ya kwako wewe mtu uliyeokoka. Yaani ukatoa salamu ambayo sio aina ya watu kama wewe, maana tumezungukwa na watu wa aina tofauti tofauti. Hivyo katika salamu kuna salamu pia za namna tofauti kulingana na makundi au aina ya watu. Kwa hiyo huu ujumbe nadhani utakuwa ni ujumbe mzuri sana kwa wale ambao aidha hawajafahamu undani wa mambo haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, karibu Mungu mwenye nguvu, ili upate kuongea na watu wako. Ninaachia moto na damu yako Bwana, uwafafanulie kuhusu mambo haya. Asante Mungu mwenye nguvu, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu. Amen. Na nataka kwanza niongee jambo moja hapa. Tukianza kwanza na Mathayo sura ile ya 5 na ule mstari wa 16. Mathayo sura ya 5 na ule mstari wa 16. Hapa tunaambiwa hivi: vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Nuru ya mtu aliyeokoka huwa inatakiwa iangaze kwa watu ambao hawajaokoka, ili wanapoona matendo yako sasa yale mazuri, basi wanamtukuza Mungu, wanajua kwamba kweli hapa tunaona matendo yaliyo mema kwa huyu mtu ambaye ni mwana wa Mungu. Sasa kwa hii habari ya salamu, kuna wengi tumekuwa tukienda kutoa salamu ambazo hazitupaswi kutoa kama watu wa Mungu. Tunakumbuka habari ya Petro. Petro wakati anakwenda kumkana Yesu, wale watu waliokuwa pale walijua kwamba Petro huyu ni mwanafunzi wa Yesu. Si kwamba labda waliona kafanyaje, yani katika usemi zake, katika usemi wake anajulikana kabisa kwamba huyu ni mfuasi wa Yesu. Kwa nini? Katika kinywa chake hakuwa na matusi, katika kinywa chake hakuwa anaongea kama wahuni wa kawaida wanavyoongea. Akaonekana kwamba huyu bila shaka huyu ni mwanafunzi wa Yesu. Katika Mathayo sura ya 26 na ule mstari wa 73, Mathayo mtakatifu sura ya 26 na ule mstari wa 73. Hapa maandiko yanasema, punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wakutambulisha. Unaona, usemi wake Petro unawatambulisha wale kwamba huyu ni mfuasi wa nani? Wa Yesu, usemi wake. Sasa hem, tuende katika salamu sasa, ili uweze kuangalia kwamba kuna salamu za wana wa Mungu na kuna salamu za wana wa Shetani. Maana katika duniani kuna makundi haya mawili, kuna makundi ya wana wa Mungu na kuna kundi la wana wa Shetani. Katika Wakorintho, katika waraka kwanza wa Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 10, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 10, hapa maandiko yanasema, katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Unaona, kuna watoto wa Mungu na kuna watoto wa Shetani. Sasa wewe mtu uliyeokoka huwezi kusalimia eti mambo vipi, oya ni aje mwanangu, Oya mzuka. Unajua maana ya mzuka? Unajua maana ya mzuka? Nifafanue kitu kimoja hapa ili muweze kujua. Mzuka huwa ni aina ya majini, mamizimu. Nini maana ya kuzuka?
Kuzuka ni kitu kinachotoka chini ya ardhi kinapanda juu kuja juu ya ardhi. Ndio maana kinatajwa ni kitu kinachozuka. Kwa hiyo mzuka ni aina ya majini ambayo kuzuka kwake yanatoka chini yanakuja juu. Ndio maana ya mzuka. Unaona? Kwa hiyo unaposikia wewe mwanangu mzuka, manake wanakuwa wanatangaza habari ya mapepo yale yanayokuwa yanapanda ndani ya watu. Ndio maana unasikia akapandisha mzuka. Sisi wana wa Mungu huwaga tunapomwalika Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu huwa hatoki chini kuja juu, anatoka juu kuja chini, kwa sababu tunapokuwa hata tunaimba nyimbo tukimwambia Roho Mtakatifu shuka, shuka Bwana kwa uweza na nguvu, shuka Bwana na nguvu zako, tutembelee Bwana, Bwana shuka. Anashuka Roho Mtakatifu kutoka juu kuja waliko wanadamu chini, ila majini mapepo yanapanda kutoka chini kuja juu. Ndio maana huwezi kusikia eti amepandisha Roho Mtakatifu. Wanaopandisha ni waganga wa kienyeji, wanapandisha majini, mizuka hiyo. Sasa katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 18, labda tuanzie mstari wa 9 mpaka wa 11. Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Unaona, hataki kuwepo apandishaye pepo. Unaona pepo linapanda kutoka chini kuja juu, ndio hiyo nasikia amepandisha mizuka. Sasa mtu anakusalimia, oya mzuka. Hizo ni salamu za mapepo. Mwana wa Mungu, kuna misemo mingi duniani inayokuwa imeenea. Hatupaswi kuenenda katika misemo hiyo. Au mtu anakusalimia nipe tano. Unajua maana ya tano? Tano inawakilisha ngazi tano katika ufalme wa giza ambazo wana vitengo mbalimbali. Utakuta wana idara ya 333, wana idara ya 555, wana idara ya 777, wana idara ya 666 na wana idara ya 999, ambao hawa watu wa 333 unakuta wanakaa sana mapepo kwa ajili ya kueleza uzinzi uzinzi na vitu vya ajabu ajabu. Hawa 555 mambo ya vyakula vyakula, mapepo wanao supply sana uchafu wao kupitia vyakula. 666 mnaelewa kwamba kipindi cha 666 ufalme wa shetani utakuja umpinga Kristo kutawala sana na kufanya sana mambo mabaya, kufanya uovu, mpinga Kristo. 777 na wao unajua namba 7 kimungu inakaa katika utimilifu. Utaona Mungu anasema siku ya saba afanye hivi nini, anatimiza. Kwa hiyo na mapepo nao wanakuwa na wao kuna mambo wanayoyatimiza na wao. Haya, idara ya 999 wanaokaa kwa habari mambo ya teknolojia. Kwa hiyo unakuta wewe hujui tu nipe tano, unaona gonga tano. Lazima ukatae, jamani, tano sio salamu za wana wa Mungu. Misemo mingi imeenea. Oya unyama. Ngoja niwaambie. Kuna misemo mingi sana duniani ambayo kitu kama ni kizuri eti unaweka msemo mbaya, alafu ule msemo mbaya unageuzwa kama vile ni msemo mzuri. Kwa mfano, mtu kafanya kitu kizuri ili apongezwe, wanasemaje? Mwanangu umetisha. Sasa hebu niulize swali, hivi kutisha ni kitu kizuri? Mtu akwambie bwana, nilikuwa barabarani nimekutana na kitu cha kutisha. Hivi hicho kitu alichokutana nacho, je, ni kizuri? Si ni kibaya? Hata kama ni kibaya, mbona kwenye maneno tunasema mwanangu umetisha? Manake shetani anachukua yale maneno mabaya, mambo mabaya mabaya yale, anayavika sura ya kitu kizuri. Au mfano unafanya kazi, mtu anakuambia bwana umemaliza, nimelipua. Kulipua ni kufanya ovyo ovyo, manake ili mradi umalize haraka haraka tu, yani hivyo hivyo, funika funika. Wanasema funika kombe mwanaharamu apite. Manake wewe unafunika funika tu, ndio maana ya kulipua. Asuka nimelipua. Maneno haya, unyama.
Unyama ni ukatili. Nikwambie sasa, unyama ni ukatili. Mfano simba anapokuwa katili, akiona hata swala anamrarua tu, akiona paa anamrarua tu, hana huruma simba ndani yake. Dubu, chui, hana huruma ndani yake. Ndio maana ya mnyama. Utaona katika Ufunuo sura ile ya 20 na ule mstari wa 10. Ufunuo sura ya 20 na mstari wa 10, hapa maandiko yanasema, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Unaona, hasa na wewe mtu wa Mungu uko unyama kama vile ni kitu kizuri. Ndio misemo iliyoenea duniani. Oya, unyama tu mwanangu, unyama. Hamjui kwamba anatangazwa mpinga Kristo. Mpinga Kristo ndio mnyama, amevaa sura ya mnyama, yaani yeye hana huruma, matendo yake ni ya kikatili, ndio maana ya kuitwa mnyama. Sasa sikiza, shetani siku hizi anawapa watu maneno hayo, unyama, eti kama kitu ni kizuri, eti unyama, kama vile ni kitu kizuri tu, Kumbe wanakuwa wanamtangaza mpinga Kristo ili azoeleke kwenye vinywa vyao, hatimaye akija kuwatawala baada ya unyakuo, waone ndio mnyama wao huyo waliokuwa wanamuongea kwenye kinywa, mnyama mnyama, unyama unyama. Dunia inapokwenda, vitu vingi sana baadhi baadhi shetani kavikamata. Utaona hata katika mambo mengine. Sasa kwa kuwa leo tunachambua kuhusu salamu, uweze kujifunza. Wana wa giza wanaokuwa wengi sana kwenye vinywa vyao yanakuwa yamejaa maneno hayo. Ndio maana hata wakati Yesu anasulubiwa, angalia kundi la majeshi ya shetani walikuwa wanapiga sana makelele katika Marko sura ya 15. Marko sasa sura ile ya 15. Marko sura ya 15 mstari wa 12 mpaka mstari wa 14. Marko sura ya 15 mstari wa 12 mpaka wa 14. Hapa maandiko yanasema, Pilato akajibu tena akamwambia, basi nimtendeje huyu mnayemnena kuwa ni mfalme wa Wayahudi? Wakapiga kelele tena, msulubishe. Pilato akawaambia, kwani ni ubaya gani aliotenda? Wakazidi sana kupiga kelele, msulubishe. Wao hawataki kuelewa kwa nini, ni wana wa giza, ndani yao mapepo yamo, shetani ndiye anaye control hao. Msulubishe, hawataki kusikia, ni kusulubishwa tu yani, ndio wanachotaka wasikie hapa. Kwa hiyo ndani ya watu huwa wengi wao ni shetani naye kuwa anafanya kazi kufanya waongee mambo ya kiuni kiuni. Kwa hiyo unakuta walokole wameshachukuliwa na wao. Ndio maana jamani, kuna salamu za watu wa Mungu. Mtu wa Mungu, ziko salamu, Bwana Yesu asifiwe, kuna shalom, habari ya uzima. Ni bora useme jamani, mnaendeleaje kuliko oya vipi. Hivi hebu nyana jiulize swali, hivi kweli amekuja mheshimiwa rais, mfano mama Samia Suluhu Hassan, unakwenda kumsalimia mama vipi? Hivi kweli? Yaani mheshimiwa anayepaswa kuheshimiwa na kupewa adabu unamwambia mama vipi? Au tu tuache tu rais, wewe mwenyewe mama yako mzazi, nenda nyumbani mwambie mama mzuka, oya mama vipi? Yaani unaona ni vituko. Ni vituko tena vya ajabu. Kwa hiyo wana wa Mungu hatupaswi kuwa hivyo. Kwa hiyo angalia salamu zako ni za namna gani, angalia maneno unayoongea ni maneno ya aina gani. Kwa hiyo lazima tuwe na utofauti, na kama unashindwa kubadilika, kabla ya kuongea neno lifikirie kwanza, kabla hujaongea jambo au kabla hujatoa salamu, angalia unataka kutoa neno la namna gani, kwa sababu sisi Yesu Kristo yuko ndani yetu, tunamtangaza Yesu ndani yetu. Yesu wetu anapaswa kuonekana. Katika Wagalatia sura ile ya pili na ule mstari wa 20. Wagalatia sura ya pili mstari wa 20, maandiko hapa yanasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu na hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Unaona, yuko ndani yetu Yesu. Kwa hiyo huyo Yesu kwenye vinywa vyetu ataonekana, kwenye mdomo wako huyo Yesu ataonekana. Basi naamini mpaka hapo tumeelewa kwamba salamu za wana wa Mungu lazima ziko tofauti na salamu za wana wa dunia.
Baba, katika jina la Yesu nakusihi watoto wako hawa ambao wamesikia haya wawezeshe Mungu, maana wengine wanaokoka wakiwa bado walikuwa wanafanya mambo haya, inakuwa ni ngumu kuondoka kwenye midomo yao salamu hizo. Baba, ukaziondoe, ukaondoe mambo yote machafu ndani yao, na achia damu yako Yesu wafunike. Asante Roho Mtakatifu na kushukuru Bwana, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu, amen.